Jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Chukua mwenyewe, chukua mwenyewe. Nimesema kuna watu hawezi kushika hela hii. Mrudishe, mrudishe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Uchawi wa kiwango, uchawi wa kuwekewa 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 kiwango. Kwa jina la Yesu funguka sambamba na sabini cha kale. Kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu. Viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine. Kiwango, uchawi wa kiwango, uchawi wa kiwango. Kwa mtashika pesa ndogo ndogo, sio pesa kubwa. Kufa kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Chapo haraka. Pindi unapopata kazi yako, unapopata mshahara, matukio ya rohoni yanatukia, mashambulizi ya rohoni yanatukia, mashambulizi ya rohoni yanatukia, magonjwa yanatukia, kesi zinatokea, magonjwa yanatokea kwa ajili ya kutafuta pesa yako, kwa ajili ya kutafuta pesa yako. Kiwango cha chini cha maisha ulitamkiwa mabaya kwamba mwanamke huyu, kwamba binti hatainuka kipesa, hatainuka kimaisha, hatainuka kimaisha. Shika pesa hii, atashika pesa kubwa, na akishika matukio yatatokea. Akishika pesa kubwa, matukio yatatukia, matukio yatatukia, matukio yatatukia, matukio yatatukia, matukio yatatukia. Nini kiko ndani ya huyo? Kifungo gani umefunga huyo? Kifungo gani umefunga huyo? Kwamba hakuna kushika kiwango kikubwa cha pesa, hakuna kushika kiwango kikubwa cha pesa. Kipindi anapopata pesa nini kinatokea? Anapopata pesa nini kinatokea? Anapopokea pesa nini kinatokea? Yeah? Nini kinatokea anapopata pesa? Magonjwa ndio yanatokea. Kuna watu wanapokea mishahara afu magonjwa yanatokea, pesa inaisha. Kila mwezi ni watu wa kupokea mshahara, kazi wanafanya kubwa sana, wanajituma katika kazi zao, lakini wakipokea pesa magonjwa yanatokea. Yanatokea kwa kina nani? Magonjwa hayo yanatokea kwa kina nani? Kwake, kwa ndugu zake. Kwa lengo kubwa, hamtaki huyu afanikiwe, hamtaki afanikiwe. Kwa nini hamtaki afanikiwe? Huyo ni mkubwa, hawezi kufanikiwa. Hiyo nyota yake hawezi kung'aa. Jina la Yesu libarikiwe. Nimesema anapopata pesa matukio yanafanyaje?
Yanatokea.
Matukio mabaya mabaya yanatokea.
Amina. Ndio.
Semaje? Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kuwa katika viwango vya chini.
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 Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye hai.
Wa Nazareti aliye hai.
Mnaweza kumfanya mtu akawa katika hali ya chini? Eh? Ana? Hamwezi kuachia. Msiachie. Vitarudia kwako. Sema yaliyo katika mikono yako.
Yaliyo katika mikono yako.
Sema yaliyo katika mikono yako.
Yaliyo katika mikono yako.
Yawarudie wenyewe.
Yawarudie wenyewe.
Kile kiwango cha chini.
Kile kiwango cha chini.
Sema kirudi kwa maadui wenyewe.
Kirudi kwa maadui wenyewe.
Tunarudisha mafungo.
Tunarudisha vifungo Hali ya chini.
Tunarudisha vifungo vya hali ya chini. Virudi kwa wenyewe.
Virudi kwa wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Aliye hai.
Aliye hai.
Sema nitapokea mshahara.
Nitapokea mshahara.
Nao mshahara hautasambaratika.
Nao mshahara Hautasambaratika.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nitashika pesa kubwa.
Nitashika pesa kubwa.
Nazo hazitapukutika.
Hazitapukutika.
Nazo hazitaondoka.
Nazo hazitaondoka.
Katika mikono yangu.
Katika mikono yangu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema uchawi. Uchawi wa kiwango.
Uchawi wa Kiwango cha chini.
Kiwango cha chini. Sema kufa kwa moto.
Kufa kwa moto.
Kufa kwa moto.
Kufa kwa moto.
Kiwango cha chini.
Kiwango cha chini.
Kufa kwa moto.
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 Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Na kuinua juu.
Na kuinua juu.
Katika viwango vikubwa.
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 10,000 utamiliki.
10,000 100,000 utamiliki.
100,000 utamiliki. Milioni utamiliki.
Milioni utamiliki.
Milioni 5 utamiliki.
Milioni 5 utamiliki.
Milioni 10 utamiliki.
Milioni 10 utamiliki.
Na kuendelea.
Na kuendelea.
Kwa viwango vikubwa.
Kwa viwango vikubwa.
Kwa jina la aliye hai.
Kwa jina la Yesu Aliye hai.
Shangilie Bwana kwa vigelegele. Sema amen. Amen. Shika. Inuka sasa kwa jina la Yesu. Na kuinua katika viwango vikubwa. Pesa kubwa zitakuwa juu yako, zitakuwa chini yako pesa. Pesa zitakuwa mikononi mwako. Pesa kubwa zitakuwa mikononi mwako. Utazimiliki pesa kubwa, ndogo na kubwa zitakuwa chini yako. Hapata kuwa na magonjwa pindi unapopata mshahara. Unapopata mshahara kuna magonjwa yatakayotokea kwa jina la Yesu aliye hai. Na Weka juu sasa, walikuweka chini katika kipato, walikutamkia mabaya katika biashara yako, katika maisha yako, kwamba utakuwa mtu wa juu sana, hutamiliki pesa kubwa, utakuwa ni mtu wa kiwango. Pesa zako hazitakuwa, mtaji wako utakuwa, biashara yako itakuwa, ukaja kumiliki vitu vikubwa sana. Wakakutenga na pesa kubwa, wakakuweka karibu na pesa ndogo ndogo, wakakuweka karibu na pesa ndogo ndogo, wakakuweka karibu na pesa ndogo ndogo. Kuanzia sasa, toka katika kifungo hicho na kutoa katika kifungo hicho na kuondoa katika kifungo cha kiwango cha chini, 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 kiwango cha chini, uwango wa kiwango cha chini, uchawi wa kiwango cha chini, kufa kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 3, 3, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana wanapofunguliwa watu, wanapofunguliwa watu, wanapofunguliwa watu, wakakutenga na mambo makubwa, wakakuweka karibu na mambo madogo yanayozaa mapoza, yanayozaa maumivu kwa jina la Yesu aliye hai. Kiwango cha chini kinachopangwa juu yako, kiwango cha kukushusha chini, kiwango cha kukushusha chini katika viwango vya pesa, katika viwango vya pesa. Kuanzia sasa hicho kiwango kife kwa jina la Yesu. Uchawi wa kiwango cha chini cha kuwekwa karibu na mambo madogo madogo, cha kuwekwa karibu na mambo madogo madogo. Walikutenga na biashara yako kwa siku nyingi, walikutenga na biashara yako kwa siku nyingi, walivunja biashara yako kwa siku nyingi, waliharibu biashara yako kwa siku nyingi, walifanya ovyo, walifanya kwa hila biashara yako. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kiwango chako kikubwa kiongezeke, kiwango chako kikubwa kiongezeke, kiwango chako kikubwa kiongezeke, kiwango chako kikubwa kiongezeke, kiwango chako kikubwa kiongezeke. Hakuna kushika pesa kubwa, hakuna kushika pesa kubwa, iwe kwa njia ya ulevi, iwe kwa njia ya magonjwa, iwe kwa njia ya kesi. Kiwango alichokiweka kiwango kidogo, kiwango cha pesa, uchawi wa kiwango kidogo, uchawi wa kiwango kidogo. Huwezi kushika pesa kubwa katika mikono yako, huwezi kushika pesa kubwa katika mikono yako, huwezi kushika pesa kubwa katika mikono yako. Sema amen.
Amen.
Ulishawahi kumwona anapandisha huyo?
Bado
Ushawahi kumwona?
haijawahi.
Wewe una usalama?
Hakuna usalama, hakuna
Una usalama? Pesa. Pesa inawindwa.
pesa. Ndiyo, ndiyo,
Pesa inawindwa. Kwamba mwanamke huyu hatashika pesa.
hatashika kabisa.
Hatashika pesa. Kwa nini asishike pesa huyu? Na anafanya kazi.
Yes, ndiyo.
Kwamba mikono hii haitashika pesa kubwa.
Amen.
Mikono hii imefungwa haitashika pesa kubwa.
Amina.
Atashika pesa ndogo ndogo.
Ndiyo.
Atashika 500, atashika 1000, atafika 5000.
Amen. Amen. Amen.
Akijitahidi atafika 9500.
Amen.
Hatafika 10,000, 100,000, milioni hatafika. Kwa jina la Yesu aliye hai, hicho kiwango kife kwa jina la Yesu. Roho inayoondoa pesa, matukio yanayopoteza pesa kwa mwanamke huyu, matukio yanayotokea pindi anapopata pesa, matukio yanayotokea pindi anapopata pesa, matukio yanayotukia pindi anapopata pesa. Amewekwa katika kiwango kidogo sana, amewekwa katika kundi la kiwango cha maisha ya chini kuanzia sasa, kwamba mwanamke huyu hatamiliki pesa, mwanamke huyu hatamiliki pesa kubwa, wakamweka kwenye kundi la pesa ndogo. Kuanzia sasa, hii mikono funguka kwa jina la Yesu, mikono funguka kwa jina la Yesu. Utashika pesa, utashika pesa, utashika pesa. Hakuna roho itakayoondoa pesa kwa njia ya matukio mabaya, matukio ya ulevi, matukio ya ulevi, matukio ya ulevi, matukio ya chuma ulete, matukio ya chuma ulete, matukio ya magonjwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Shika hii. Kwa nini? Kwa nini asishike hii? Kwa nini asishike hii? Kwa nini? Nini kiko katika mikono hii? Mmefunga nini?
Tumefunga mikono yake, tumeweka kaburini.
Mmeweka kaburini. Mmefunga mikono hii, mmeweka kaburini. Mmefungaje? Kwa nini mmefunga hii mikono iwe kaburini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu tukimfungua huyo atakuwa mtu mkubwa sana.
Kwa sababu
Tukimfungua huyo atakuwa mtu mkubwa sana.
mkimfungua atakuwa mtu mkubwa sana. Kwa mikono yake mkaweka kaburini, mkazika, kwamba hatakuwa na kiwango kikubwa, atashika vitu vidogo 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 vidogo, hatashika pesa kubwa. Hata 10,000 hii hawezi kufika, hawezi kushika, hawezi kushika.
Hawezi.
Mwanzoni nilisemaje kwamba kuna watu mwezi mzima hii hapa inawatoa jasho, 10,000 inawatoa jasho.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa kama huwezi kushika 10,000, sahau kujenga nyumba.
Ni kweli.
Sahau kununua eneo.
Amina.
Sahau kufurahia maisha.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Sema mikono ya mwanamke huyu, iliyoko kaburini, iliyoko kaburini, iliyozikwa kwa utaratibu, na sadaka zote, Kuanzia sasa, Sema hiyo mikono, naitoa sema, naitoa makaburini, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, Hiyo mikono, ifufuke tena, ipokee uhai, Hicho kifungo, cha makaburini, sema kufa, kwa jina la Yesu, kufa, kwa damu ya Yesu, Kila mchawi, wa kiwango, unaoweka chini kwenye maisha yako, huo uchawi, utoweke, kwenye mikono yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, huo uchawi, wa kiwango, cha chini, sema kufa, sema kufa, sema kufa, sema kufa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sema moto, sema moto, upite kwenye mikono hiyo, hicho kifungo cha uchawi wa chini, cha kuwekwa katika kiwango cha chini, kwa jina la Yesu aliye hai, aliye hai, hicho kifungo, sema kufa, saba mara sabini, sema kufa, saba mara sabini, hiyo mikono, sema funguka, funguka, hiyo mikono iliyozikwa makaburini, sema kufa, sema funguka, sema funguka, kwa jina la Yesu aliye hai.
Mikono ya mwanamke huyu iliyoko kaburini, iliyoko kaburini, iliyozikwa kwa utaratibu na sadaka zote. Kuanzia sasa. Hiyo mikono naitoa, naitoa makaburini, kwa moto kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. hiyo mikono ifufuke tena, ipokee uhai. hicho kifungo cha makaburini, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa damu ya Yesu. kila mchawi wa kiwango unaoweka kwenye maisha yako, huo uchawi utoweke kwenye mikono yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, huo uchawi wa kiwango cha chini, kufa, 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 jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto, cha uchawi wa chini, cha kuwekwa cha chini, kwa jina la Yesu aliye hai, hicho kifungo, kufa, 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 saba mara sabini, hiyo mikono, funguka, funguka, hiyo mikono iliyozikwa makaburini, kufa, funguka, funguka, jina hai.
Chochote kizuri kinaanzia rohoni.
Amina.
Yaani ukiona umeponyeka, uponyaji wako unaanzia rohoni.
Amina.
Shika hii. Shika hii. Shika hii. Shika hii. Mikono inakataa kwamba mikono hii haitashika 10,000 mpaka nakufa. Akipata 10,000 haitatulia mpaka iishe kwa siku. Mpaka iishe. Alikuwa hanywi juisi 1,000 siku hiyo, ataanza kununua juisi ile 1,000 babu kubwa ile.
Amen.
Ile babu kubwa ile ya 2,000 kwamba ya familia nzima.
Amen.
Lengo tu iondoke, iishe, ikiisha natulia.
Amen.
Haiwezi kutulia kwenye pochi.
Amina.
Wanawake wamebaki wanatembea na lipstick na wanja na leso na rangi za kucha.
Kweli.
Hamna hela humo.
Na kabisa.
Humo hamna hela kwenye mapochi.
Amina.
Na vibaka wanajua sasa hivi hawakwapui mikoba.
Amen.
Hawakwapui mikoba. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Hawaweki hela kwenye mikoba sasa hivi.
Amen.
Wanajua wanapoweka.
Ni kweli.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
10,000 hii rohoni anasema hapana. Kwenye mbingu yake 10,000 imefungwa. Mbingu haiwezi kuachilia 10,000 kwa huyu. Hawezi kukaa na 10,000. Hawezi kushika 10,000 hata akifanya kazi. Na ikitokea kishika, anaanza matumizi makali, hakikisha mpaka inaisha. Yaani jua lote hili anakunywa vya baridi muda wote. Soda za baridi, chips yai. Lengo abaki katika hali ile ile ya umaskini. Kwa nini hamtaki mtu huyu ashike 10,000, ashike hela kubwa kubwa? Eh? Aendeshe maisha. Eh? Ba ushike 10,000 ili iweje? Ushike 10,000 ya nini? Ushike 10,000 kusaidia nini? Kuna kifungo. Unatembea juu ya kifungo. Eh? Hatakiwi kushika hela. Kwa nini hatakiwi kushika hela? Kwa nini mmemfunga kwamba hatakiwi kushika pesa? Au unashika pesa ndogo ndogo tu? Nataka uwe na maisha mazuri. Nikwambia ukiwa na pesa utaishi vizuri tu. Yaani ukiwa na Mungu na pesa utaishi maisha mazuri tu. Yaani ukiwa na Mungu ukawa na pesa utaishi maisha mazuri. Lakini ukiwa na Mungu tu pesa huna, bado hujatimia.
Amina.
Bado hujatimia.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nimetumwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Mikono yake imefanyaje? Mikono yake
tumeifunga.
Mmeifunga mpaka anashindwa kushika 10,000 kamili. Anashindwa kumiliki 10,000 kamili. Anashindwa kumiliki 10,000 kamili. Hatakiwi kumiliki hela kubwa. Hatakiwi. Hatakiwi kumiliki pesa kubwa.
Anatakiwa, sema amen.
Amen.
Sema mwanamke huyo anatakiwa sasa kumiliki pesa kubwa, kumiliki pesa kubwa.
Mwanamke huyu anatakiwa sasa kumiliki pesa, kumiliki pesa kubwa.
Sema mbingu yake sahihi.
Kuna mbingu yake sahihi, mbingu yake sahihi, mbingu yake sahihi, mbingu ya mwanamke huyu.
Sema mbingu yake sahihi. Hebu simama, sema mbingu yake sahihi. Mbingu ya mwanamke huyu. Sema funguka sasa, funguka sasa.
Funguka sahihi, funguka sasa, mbingu ya mwanamke huyu.
Mbingu ya mwanamke huyu. Sema funguka sahihi.
Funguka sahihi, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, mbingu ya mwanamke huyu.
Sema kwa moto ulao. Sema kwa moto ulao. Sema kwa moto ulao. Kwa sauti sema kwa moto ulao. Sema mbingu ya mwanamke huyu. Sema ifunguke sasa.
Ifunguke sasa, ifunguke sasa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ifunguke sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mbingu ya pesa.
Mbingu la pesa, mbingu ya pesa, funguka, funguka, mbingu ya pesa, funguka, anga la pesa, achiliwa, achiliwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mbingu ya pesa. Sema funguka. Sema funguka. Mbingu ya pesa. Sema funguka. Anga la pesa. Sema achiliwa. Sema achiliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema uchawi wa kiwango cha chini.
Uchawi wa kiwango cha chini, wa kiwango cha chini, kuanzia sasa, kufa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Wa kiwango cha chini. Kuanzia sasa. Sema kufa. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Uchawi wa kuwekwa kwenye viwango vidogo vya pesa ndogo ndogo.
Uchawi kuweka kwenye viwango vidogo kwa pesa ndogo ndogo, pesa ndogo ndogo, kuanzia sasa, kufa, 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 kufa kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, aliye hai, kufa, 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 kufa.
Pesa ndogo ndogo. Kuanzia sasa. Sema kufa. Sema kufa. Sema kufa. Sema kufa. Kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Mara ya kwanza sema kufa. Mara ya pili sema kufa. Mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, saba. Mawimbi ni mengi, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niongoze. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, viwango vidogo shuka chini, shuka chini, viwango vidogo, kiwango kidogo cha pesa shuka chini, kiwango kidogo cha pesa shuka chini, shuka chini, shuka chini, na shusha kiwango cha pesa ndogo, na kishusha chini na kuinua juu katika viwango vikubwa vya pesa, katika viwango vikubwa vya pesa na kuinua juu, na kuinua juu katika viwango vikubwa. Moja inuka, mbili inuka, tatu inuka, nne inuka, tano, sita, saba, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amina,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, ishike hii, shika hii, shika hii, shika. Unaona kazi hiyo? Kumekucha leo. Umeona kazi hiyo? Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Watu wanapofunguliwa, watu wanapofunguliwa, amini nawe kufunguliwa zaidi ya huyu. Amini kufunguliwa zaidi ya huyu.
amina.
Nimekwambia pesa inawindwa.
Inawindwa, inawindwa, ni kweli.
Pesa ni mchaka mchaka. Unaona eh?
Amina.
Pesa ni mchaka mchaka.
Ashike hela, hela zake zimezuiliwa hivi,
Hawezi kushika. Hela zake zimezuiliwa hivyo.
yaani zimezuiliwa, huwezi kuamini.
Huwezi kuamini.
Yaani ni tajiri mmoja mkubwa sana, lakini pesa tumezizuia, haiwezekani.
Tajiri mmoja mkubwa sana. Pesa zimezuiliwa.
Yeye mtoto mdogo awe na plani na hela zinamiminika, nyingine hadi nchi za nje tumezishika.
Haiwezekani. Awe na plani nyingi. Zimeshikiliwa. Tumezishika.
Yaani we
Biblia inaposema nitakuinulia watu sahihi kwa ajili ya maisha yako, nitakuinulia watu sahihi.
Sahihi,
Haijalishi ni mzungu, haijalishi ni Mwafrika, haijalishi ni Mchina, haijalishi ni Mkorea, haijalishi.
ndio. Amina, amen, amina, amen, amina,
Zinaning'inia juu.
wakitaka kuvuka
Zinaning'inia.
amen, amen.
tunawazuia, wakitaka kuvuka tunazuia.
Wakitaka kuvuka mnazuia, mnazuia.
Haiwezekani. Kwa nini awe na plani kubwa?
Yeye ni nani ili aweze kushika hizo hela, aweze kumiliki?
Awe kibali. Yeye ni nani? Nimekwambia mwanzoni, ukiwa na neema kubwa na vita yako inakuwa kubwa.
Amen. Amina.
Ukiwa na neema kubwa na maono makubwa ya maisha na vita yako inakuwa kubwa.
Amen. Amen. Amina.
Ukiwa na maono madogo na neema yana na vita yako inakuwa ndogo.
Ndio. Amen.
Kwamba kwa nini yeye ni nani awe na furani kubwa?
Amen. Amina.
Pesa tunazuia.
Amina.
Kwa hiyo hamtaki shika pesa.
Yaani tumezuia, atashika kushika hela anashika, yaani hawezi kukosa kwa siku 10,000, lakini zile kubwa zile nyingi zinazotakiwa afanye vitu vya maana, thubutu, thubutu,
Yaani mmezuia. Anashika. Hawezi. Zile nyingi zile. Hawezi. Hafanyi, hapati. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Hawezi kushika pesa nyingi.
hawezi.
Kuanzia laki kuendelea, kuna laki tano kuendelea, hawezi.
Tumezuia.
Uchawi wa kiwango, sema uchawi wa kiwango.
Uchawi wa kiwango.
Uchawi wa kiwango.
Funga.
Uchawi wa kiwango.
Wanafunga pesa, watu wanazuiliwa.
Amina. Amen.
Waliobeba baraka
Mambo yake ni makubwa mno, naye
Amina.
wanazuiliwa.
kazidi, ndio maana tunafunga.
Amina.
Mambo yake makubwa sana.
Ana mambo makubwa yani wewe mwenyewe huyawezi mambo yake.
Amen.
Ana mambo makubwa sana.
Yani vibaya mno, huyawezi, lakini tukasema hakuna kupiga hatua, tunarudisha nyuma.
Vibaya mno. Hakuna kunarudisha nyuma. Cha kurudisha nyuma.
Nyuma, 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 nyuma. Hakuna kwenda mbele.
Hakuna kwenda mbele.
Aende mbele. Thubutu.
Mbele haendi.
We kasema nani?
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Hakuna, wamesema wao, lakini Mungu amesema tutaenda mbele.
Mbele. Ndio. Amina.
Ibada inasema tutaenda mbele.
Amen.
Ibada leo inasema tutaenda mbele.
Amina.
Hatutarudisha nyuma na wachawi, hatutarudisha nyuma na waganga kienyeji, wala mapepo wala majini, wala mizimu ya ukoo haitaturudisha nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina. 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 Amen. Amina.
Kile kinachozuia juu ya mwanamke huyu, kinachozuia kushika pesa kubwa, kinachozuia kumiliki pesa kubwa, kutimiza ndoto zake kuanzia sasa, hicho kizuizi kilicho katika mikono yake, kilicho katika mikono yake kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, hicho kifungo kilicho katika mikono kikatike sasa. Kikatike sasa, aenda kashike mambo makubwa, aenda kashike pesa kubwa, aenda kashike pesa kubwa, aenda shike pesa kubwa, akatimize ndoto zake, akatimize maono yake, akatimize plani zake za maisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hicho kizuizi cha uchawi wa ukoo kuanzia sasa na kiua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kiua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi amefungwa na ganga kienyeji, kuanzia sasa hiyo nguvu ya moto sasa, hiyo nguvu ya moto nalipua kwao, na walipua kwa nguvu ya moto, na walipua kwa nguvu ya moto waganga waliokufunga, waliozuia neema yako, wanaokuchelewesha katika maono, wanaokuchelewesha katika mafanikio, waliokuweka katika kundi la kiwango cha chini, wanaokurudisha nyuma, waliotamka mabaya juu yako kwamba hutashika pesa kubwa, hutashika pesa nyingi ukamiliki, ukatawala pesa zako, ukashika maono makubwa, ukatimiza ndoto zako za maisha. Kuanzia sasa hicho kifungo kife kwa jina la Yesu. Hicho kifungo cha ufungo wa mganga, ufungo waganga kienyeji, waliokufunga waganga kienyeji, waliokufunga waganga kienyeji, kuanzia sasa hicho kifungo cha mkononi kife kwa mara moja, kife mara moja. Mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mkono unaopokea, unaohesabu, unaoweka na unaotunza, mkono unaohesabu, mkono wa kulia na mkono wa kushoto uachiliwe kuanzia sasa. Hicho kifungo kilichoko mkono wa kushoto kife, kifungo kilichoko mkono wa kulia kife, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Shangilia kwa makofi na vigelegele kwa jina la Yesu.
Amina.
Kufa kwa jina la Yesu. Kufa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.